Lakini kwanza tutaanza na Pwani ambapo muungano wa walimu wa sekondari na vyuo vya kadri KUPPET katika kaunti ya Lamu wameungana na wenzao nchini kushiriki mgomo wa kitaifa. Walimu wao wamefanya maandamano na kuzunguka mji wa Mpeketoni huku wakiapa kuwa hawataingia madarasani hadi pale matakwa yao yatakaposikilizwa. Rahma Rashid anaangazia maandamano ya walimu ya kushinikiza kutekelezwa kwa mkataba wao na serikali.
Muungano wa walimu wa sekondari kaunti ya Lamu wameshiriki mgomo hii leo katika eneo la Mpeketoni. Ni mgomo ulioongozwa na maandamano yaliyoanza afisi za chama cha KUPPET hadi afisi za TSC kwa mwajiri wao ili kuwasilisha malalamishi yao. Maandamano haya yanalenga kuwasilisha matakwa mbalimbali kwa waajiri kuweza kuyatekeleza, miongoni mwao ni kuhusiana na nyongeza ya mshahara kwa wale walimu wa JCC. Pengine kwa mengi zaidi tuweza tu kujumuika na baadhi ya walimu wa Lamu ambao wameweza kushiriki mgomo huu.
Na kwa hivyo tunataka TSC itulipe pesa zetu zile ambazo waliagana, ilifanya mkataba kati ya Teacher Service Commission na unions. Kwa hivyo sisi kama walimu wa Lamu tunaungana na walimu wote wa shule za upili katika our country kusema hatuendi shule.
Langu ni kuambia wale walimu wakuu wa shule za sekondari ambao wanaletewa forms wajaze na TSC, wapeleke majina kule Nairobi ati ni nani anaenda shule na ni nani haendi. Mimi nawaambia hivi, wafanye hiyo kazi, lakini sisi kama walimu haturudi shuleni mpaka matakwa yetu yote yatimizwe.
Teaching is not a film. It's not a movie. We are not acting any films around. So tunaomba serikali, wale walimu wako acting position, confirm them na wapatiwe pesa ambayo inastahili kama vile angekuwa kwa hiyo cheo. Kama ni principal, apewe hiyo pesa ya principal.
Ningependa tu kuwatahadharisha wazazi kwa kipindi hiki, tafadhali tukae na watoto wetu nyumbani, kwa sababu ukiachilia mtoto wako aende shule hakuna mwalimu wa kumwangalia. Kwa hivyo unapoachilia mtoto wako aende shuleni, umemwachilia kwa ulimwengu. Kwa hivyo wazazi, tukae na watoto nyumbani mpaka tutakaposema mgomo umesitishwa.
Agizo langu nalisikiza kwa mtu mmoja tu, SG, ambaye ni Akelo Misori. Akisema imeisha ni basi, lakini mambo mengine matakwa yote yafanywe, yani ndio turudi. Kwa saa hii mgomo upo.
Yale maisha ambayo tunayapitia shuleni ni maisha magumu sana, na huu mshahara ambao tunalipwa ikilinganishwa na ile kazi ambayo tunaifanya haitoshani kabisa.
Zaidi ni medical cover. Minet imetutesa sana. Personally niko na experience ya Minet kututesa. Kwa hivyo Minet must go. Na mgomo bado upo.
Ushauri wangu kama mwalimu, ningemwambia mzazi, mama ambaye ana mtoto na anajua uchungu wa mwana, asijaribu kumpeleka shuleni, kwa sababu hakuna mwalimu atamwangalia pale shuleni, na lolote likimpata ni juu yake mzazi.
Ni mgomo unaolenga kuendelea hadi pale serikali kuu itakaposikiliza matakwa ya walimu. Na katika kaunti ya Lamu asilimia zaidi ya 90 ya walimu hawaonekani mashuleni, wako majumbani kufuatia suala hili la mgomo. Na cha msingi walimu hawa wameweza kuhimiza wazazi majumbani kuona kwamba wanawazuilia wana wao kutowaruhusu kwenda mashuleni, kwani huenda wakapitia dhulma mbalimbali ikizingatiwa mashuleni hakuna walimu. Yale ambao wameweza tu kuyasisitiza ni kwamba kuna haja serikali kusikiliza matakwa yao. Rahma Rashid, Runinga Citizen, kaunti ya Lamu.